Walillahi alhamdu, Sheikh Hassan tayari amekwisha kuingia ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran. Sasa moja kwa moja nimpe nafasi ya kusabahi, kisha baada ya hapo tuingie kwenye lile ambalo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Karibu sana Sheikh Hassan. Salamu kwa msikilizaji.
Asante sana, nichukue nafasi hii kuamkia wasikilizaji, watazamaji na wote ambao ni wapenzi wa kipindi hiki kwa kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, habari za harakati za majukumu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mtume amemtaja mu'min kwamba kila jambo lake yeye ni kheri. Ikimpata yeye shari hushukuru, ikimpata kheri pia hushukuru. Kwa hiyo ni anastaajabisha jinsi alivyo. Mungu katupa kipindi takriban kuanzia Shaban kule tukawa katika kivangaito kizito cha gonjwa hili la COVID-19, na tukaingia sisi pamoja na dunia nzima katika vita hivi, na baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufikisha mahali leo tuko katika hali kwa nzuri. Basi tumshukuru Mungu kwa sababu katika hata lile janga pia pana kheri zake katika kipindi kimoja ambacho tumekirusha, na nasisitiza wasikilizaji na watazamaji wasiache kutufuatilia vipindi vyetu kwenye Sana TV TZ, ambako kule tumezungumzia mada moja kwamba jicho lililokuwa na uono wa kweli ni lile ambalo linaweza likaona ndani ya balaa likaona kheri, na ndani ya furaha likaiona shari, kama vile wacha Mungu walivyoiona shari kwa Karuna ambaye alikuwa anajitapa na kujifaragua kwa mali mengi aliyopewa, lakini wao waliona shari ndani yake. Na basi katika sura kama hiyo pia tunaweza kuona kheri kama vile ilivyosema alkhairu fi batni shari, kheri iko ndani ya shari. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepita katika mtihani kama huo, na hata darsa letu likawa limefungwa la Al-Haramaini, na ndio maana hata katika kipindi chetu cha Toba za Waja Wema tukawa tunazungumzia juu ya kwamba anayetaka kujiunga na darsa letu ataje namba yake, atume message aseme mimi nataka kujiunga na darsa, na tukapata namba nyingi, watu wengi wametuma nazo hizo namba na wengine wasiliana na mimi.
Ndio.
Sasa leo darsa lile limefunguliwa, hivi sasa ni wiki ya tatu tangu lifunguliwe.
Ndio.
Kwa kipindi hiki ukiniuliza yaliyojiri, naona nisema kwamba tumshukuru Mungu darsa limefunguliwa. Kwa hiyo darsa hili liko Al-Haramaini, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, makutano ya mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, ndipo lilipo katika majengo ya Al-Haramaini, chuo cha Al-Haramaini. Kila siku ya Jumapili tunakuwa tuko hapa. Sasa aliyefurahishwa na vile visa vilivyokuwa tunu, basi aje alelewe zaidi tuweze kufika katika kilele tunachokusudia.
Haya, nashukuru kwanza kwa maelezo hayo mazuri kabisa ya utangulizi, na kama ambavyo Sheikh amezungumza, kwa kuwa tulikuwa tumesitisha shughuli nyingi za mikusanyiko wa muda ule wa ugonjwa wa corona. Sasa alhamdulillah mambo yamekaa sawa. Kwa hivyo basi darsa la Sheikh Chizenga ambalo kila Jumapili linafanyika hapa hapa Al-Haramain rasmi limekwisha funguliwa na takriban wiki hii ni ya tatu. Kwa hiyo kama taarifa ulikuwa hujaipata, basi tafadhali naomba taarifa leo uipate, na wewe pia uwe balozi wa kumfikishia mwingine ambaye naye ana mapenzi na vikao vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa 1 ndiyo huwa muda linaanza darsa na kuishia kwenye wakati wa salatu el asri. Kubwa hapa ni kumuomba Mwenyezi Mungu ndio ambayo yanafanyika kwa yale tuliokuwa nayo madogo na makubwa, lakini pia tunapata elimu ya kuweza kukumbushwa mambo kadha wa kadha ndani ya darsa la Sheikh Hassan. Kama ambavyo umegusia kuhusiana na ugonjwa huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa rehema zake kwetu sisi wa Tanzania, tulimweka sana mbele Mwenyezi Mungu, na nyinyi mashekhe pamoja na viongozi wengine wa dini Mlifanya kazi kubwa ya kuliweka mbele jeshi la Mwenyezi Mungu na silaha zake, na hatimaye tumefanikiwa. Hiki ni kizazi cha kwenu, na kila mwanadamu anapenda naye kupata kizazi. Leo nataka tulizungumze hili jambo kwa faida ya vizazi vyetu. Tunafikiria kuwa na watoto ambao watakuwa na athari njema kama hii, ambao wakimuomba Mwenyezi Mungu anawasikia. Karibu sana Sheikh Hassan.
Asante. Kwanza nianze kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kuamua kuingia katika hiki ulichokizungumza ndugu yangu Jamil Paul katika kipindi hiki cha Nadwatul Ahiba ambacho mashallah ni kipindi kikongwe katika vipindi katika redio ambazo ni za watu binafsi cha dini tangu kianze, tangu redio Sauti ya Qurani kimeanza kipindi hiki kipo.
Ndio.
Na nikisema hivi, Mungu nsiwe mfahari basi, bali iwe ni kutaja neema zako na ukidumishe kikae kisiharibike, na Mungu ajalie pale ambapo labda tumeondoka basi apatikane mwingine wa kuweza kuendeleza pale.
Amin. Amin.
Leo tumebahatika kwa Mwenyezi Mungu kutujalia, kwanza katujalia mambo mengi.
Ndio.
Katujalia kwanza, tumekuwa na rais ambaye wa ajabu katika dunia, hatuna mwenzake, kwamba yeye alipoliona janga hili limetokea akaona askari namba moja wa kuweza kupambana janga hili wala sio madaktari, ila ni viongozi wa dini wamwelekee Mungu. Akafanya imani ya Mungu ndiyo silaha namba moja ya kuweza kupambana na hili. Hili tumshukuru Mungu, haliko katika nchi yoyote ulimwenguni. Na hii nafuu ambayo tuipata, hofu ambayo Mungu katutoa, na vielelezo ambavyo mimi ninasema kwamba ni ushahidi wazi kwamba dua zimeitika, yametokana na Mungu kuipendelea Tanzania kwa kutupa kiongozi kama yeye. Lakini yeye aliposema viongozi wa dini ombeni, na viongozi wa dini wakaamua kuizungumzia swala hilo, wakaamrisha, dunia ikaitika. Watanzania wote, watu wa imani mbalimbali wakaomba. Sisi Waislamu tukawa tuna kunuti kila katika swala ambayo ilikuwa inaswaliwa, na dua nyingine nyingi ambazo zilizofanywa, Mungu kaitikia. Kuitikia kwa Mungu kuna maanisha kwamba kati yetu sisi Watanzania wako ambao ni wapenzi wa Mungu, wapo ambao ni wapenzi wa Mungu, kwa sababu mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi kusema kwamba juu ya mtu ambaye yutilu safara huwa ashatha akhbar, kwamba waweza kumkuta mtu yuasafiri safari ndefu, katimka manywele, kavaa kajaa vumbi, yakulu rabbi rabbi, yuanyosha mikono kwa Mungu asema Mola wangu nipe nipe nipe. Wa maakaluhu haram, hali ya kuwa chakula chake ni cha haramu, wa malbasuhu haram, na vazi alilovaa la haramu, wa masharabu haram, kila kitu chake ni cha haramu, anayusajabala. Vipi mtu kama huyo aweze kuitikiwa? Mtu ambaye hali yake ndio hiyo, anaitikiwaje? Sasa hii nafuu ambayo tumeipata sisi tulipoamua kupiga mbiu kwamba watu waombe na watu wakakubali, ni dalili kwamba miongoni mwetu wako ambao ni wapenzi wa Mungu. Na wakati mwingine jambo laweza kushuka katika mji, liliposhuka katika mji watu wakaomba, na pengine wakafanya makunuti kama istisqa. Inapokewa katika vitabu kama kitabu cha Tabaqatul Auliya kwamba kuna ilitokea kitu kama hicho, watu wakaomba katika msikiti wa Maka, kila ambavyo mvua hainyeshi. Siku moja akatokea mtu mmoja akakaa kando peke yake akaswali. Aliposwali akaomba, baadaye akasikika, Akisema, Mungu, ni tabia gani hii ambayo sisi mimi sija kuzoea nayo? Watu wa kuomba tangu juzi mvua haijanyesha. Yawaje we mkarimu wa karimu, basi Mwenyezi Mungu nakuomba ufanye mvua inyeshe. Hebu wape waja wako. Kabla hajamaliza swala mvua ikaanza kunyesha. Katokea mtu mmoja akamfuatilia, kumfuatilia akamjua ni mtumwa. Mtumwa anadhariwa na kila mtu, lakini katika wale watu ambao wakimwomba Mungu, Mungu anaitikia. Sasa sisi kuipata nafuu hii ni dalili kwamba wako watu wa Mungu wamo katika nchi hii, miongoni mwetu kuna aliyetazamwa na Mungu, Mungu akaitikia. Kuitikiwa kwetu katika swala hili tukaitikiwa kwa sura kama hiyo, basi yatuambia kwamba kivitendo kwamba kuwa na watu hao ni jambo muhimu.
Naam.
Kuwa na watu kama hao katika jamii ni jambo muhimu. Lakini je, watu hao muhimu kama hao wapatikana kienyeji? Watakiwa wafanye kutengenezwa, wafanye kutengenezwa. Na mada hii ya kumtengeneza mtu kama huyo ni ndefu sana, ina mambo mengi, hasa ukitaka kumtengeneze tangu mapema. Ndio maandalizi ambayo leo tunasema unaweza kumtengeneza mtu ukaanzia katikati kwamba kaharibika, lakini baadaye akanyoka. Hata maswahaba wengi walikuwa katika upotevu, lakini walinyoka, ikawa katika wale ambao idha aqsamu ala Allahi abarahum, Mungu wakimuomba Mungu akapa, wallahi Mungu atafanya, basi Mungu hufanya, japo kwamba mwanzo wa umri ulikuwa si wazuri. Pia watu wengine katika kama vile Malik ibn Dinar ambaye tumeeleza kisa chake katika mwezi wa Ramadhani, ni kwa watu ambao mwanzo walipotea, lakini baadaye wakaongoka wakawa katika mstari, wakimwambia Mungu jambo, Mungu hufanya. Ibrahim bin Adham alikuwa miongoni mwa hao ambao walikuwa wamepotea, lakini baadaye akaongoka, akawa akimwambia Mungu, Mungu afanya. Imesipokewa kwamba siku moja alikuwa katika mji wa Maka, akaulizwa, mtu mwenye kumwamini Mungu anaweza akafanya kitu gani ambacho cha ajabu? Akasema, mtu mwenye imani ya kweli, lau kama akitaka utingishe mlima, mlima utatingishika. Mtu mwenye imani ya kweli ambaye kamjua Mungu sawa sawa, akitaka utingishe mlima utatingishika. Aliposema vile, mlima ulioko mbele yake ukaanza kucheza, ukaanza kutingishika titi titi titi. Akamwambia, hapana, tulia, mimi nilikuwa naelezea tu, sio kama nimekuamrisha utingishike. Ibrahim bin Adham. Sasa kuna njia nyingi za kuweza kuwatengeneza watu hao, lakini ambayo watu wengi tumeihama katika zama zetu ni hii ya kuwatengeneza watoto wetu si wenyewe ambao tuliwazaa. Mungu awajalie waweze kufika katika daraja kama hiyo. Utakuta kwamba mtu yeyote akipata mtoto, mtoto hamfikirii hata kidogo kumpeleka katika daraja, si moja katika ajenda alizokuwa nazo. Ajenda aliyokuwa nayo ni kwamba mtoto atakuja kufanya nini, atapata mali gani, atachumaje ili zile mali zije zimfae. Ndilo ambalo liko kichwani, hakuna anayefikiria juu ya kumtengeneza mtu afike katika daraja kama hii, daraja ambayo imetuokoa na janga kubwa. Hivi sasa nizungumzavyo, katika nchi nyingine kama Brazil, hivi sasa watu wanakufa malaki kwa malaki kwa siku, wanakufa watu, wanapatwa na ugonjwa wa malaki kwa malaki, na wanakufa watu wengi kwa wakati mmoja, kama ambavyo tunafahamu baadhi ya nchi hizo zimeambukizwa sana. Ni kitu gani kilichofanya Tanzania ipite bila kuliona hilo? Maana watu wengine watamka kwamba mambo yamefichwa ndio maana hivi hayaonekani, lakini si kweli. Na ushahidi wangu mimi semao ni kama ule ambao niliozungumza juzi katika darsa la Jumapili ambalo lapokea watu kutoka kila sehemu. Nikauliza, nani mtaani kwake alikotoka ameacha maturubai ya msiba? Watu wote wakanyosha mikono, karibia wote ila wachache, kwamba wametoka mtaani kwao hakuna msiba. Lau kama tungekuwa tunapitiwa na hiyo hali ambayo imeipitia Marekani, hali ambayo imeipitia Spain, hali ambayo imepitia Ufaransa, mpaka tukawa watu habari news kwenye vyombo vya habari ni majeneza kwa wingi, mpaka watu wachimba makaburi kwa maburdoza, tusingeweza kuificha, ingeonekana na kila mmoja ajua. Ila ukweli ni kwamba Mungu kaitikia dua zetu, Kuiokoa Tanzania na janga hili. Hatusemi kwamba ugonjwa haupo, ugonjwa upo, lakini pengine Mungu kaupiga kiharusi. Ule ugonjwa wenyewe umepatwa na kiharusi. Sasa hauwezi hata kutushambulia sana, twapambana nao, twaondoa. Ni yeye Mungu aliyefanya hivyo, lakini ni kupitia kwa watu ambao wanaweza wakamwambia Mungu akasikia. Imesemekana kwamba kuna watu ambao wakiomba dua Mungu husema kuambia malaika, jamani, Mungu, malaika wanaambia Mungu, sauti tusiojua tushangae leo ya kuomba, usiipokee, haikujui hii. Na kuna nafsi ambazo zaomba, zikiomba Mungu aambia, na sauti tunayejua kutoka kwa mtu tunayejua, Mungu mwitikie. Sasa tunatakiwa tuwajenge hawa watoto. Nikiri kwamba kipindi hiki ni kirefu sana nikitaka kieleze, lakini kuna njia nyepesi ya kuweza kuufikisha ujumbe, kueleza kisa ambacho chabeba maudhui uliokusudia. Sasa katika kufupisha, tusieleze sana, pengine labda kama tukilazimika tutaongeza kipindi kingine, lakini tueleze kisa cha mwenzetu zama za huko nyuma alivyokuwa na lengo hilo, na mara nyingi inaonekana kwamba hata kabla hajaolewa alikuwa akikusudia hivyo, na alipokuwa akikutana mume kama Mtume alivyosema alikuwa akiomba hivyo, na baadaye akampata mtoto na mtoto naye akaja kuwa hivyo. Tusikilize kisa hiki ili tupate ibra na si tutamani kuwa kama wao. Imepokea kwamba anna ba'dha salihati wa hiya Sha'wana radhiallahu ta'ala anha ruziqat walada. Imepokewa kwamba mwanamke mmoja aliyekuwa mwema aitwa Sha'wana, yeye aliruzukiwa mtoto wa kiume. Farabatuhu ahsana tarbiya, akamlea malezi yalikuwa mazuri. Falamma kabura wanasha qala laha, yule mtoto alipokuwa akawa sasa ni kijana ajielewa, yule mtoto mwenyewe ndiye aliyetanguliza usemi, akamwambia mama yake, saltuka billah, na kuomba ewe mamangu, na kuomba kwa jina la Mungu, ya umma, ewe mamangu, illa ma wahabtani lillahi subhanahu wa ta'ala, naomba unitoe sadaka kwa Mungu, mimi niwe sina kazi yoyote katika maisha haya ya dunia ila kukutii wewe Mungu na kuabudu. Amwambie mamake, nitoe zawadi kwa Mungu, ambayo jambo hilo zama hizi hatuna. Mimi nashukuru katika zama nilizosoma tulikuwa kuna mwenzetu mmoja ambaye yeye alitolewa sadaka kwa Mungu, nilimuona na ndio alikuwa hunzi yetu. Hakuna siku hizi mtu ambaye anayekusudia mwanawe awe ni kwa ajili ya Mungu tu. Na tukisema hivi basi tuwahimiza tuliopo tufanye kitu kama hicho. Yule mama akamjibu, ya bunayya innahu la yasluhu an yuhda lilmuluki waruasa illa ahlul adabi wattuqa. Mwanangu, wataka mimi nikutoe zawadi kwa Mungu, wataka nikutoe zawadi kwa Mungu hali ya kuwa wewe wajua wazi kwamba wafalme huwa hawapewi zawadi ila zawadi iliyokuwa tukufu, tunu, zawadi iliyokuwa adhimu ndiyo itolewayo kuwapa wacha Mungu, kuwapa wafalme, na Mungu ni mfalme wa wafalme, na wewe bado mtoto mdogo. Wa anta ya waladi ghurrun la ta'rifu ma yuradu bika, wewe bado mdogo, hujui utakuwa ni mtu gani wewe katika maisha. Yani mtoto akiwa mdogo sana hujui huyu atakuwa nani, atakuwa vipi, atakuwa mwema, pengine jambazi, pengine nani. Sasa wewe wataka mimi kutoa zawadi kwa Mungu, na mimi sijawa na uhakika kwamba wewe ni mali ya thamani. Nikikuangalia sikuoni kama wewe ni kitu cha thamani, bado hujabainika, bado ni mdogo, hatujajua wewe mwema ama mwovu. Na watu, mfalme huwa anapewa zawadi watu wenye adabu na watu wenye uchaji. Sasa alipomwambia vile, akamwambia basi kwanza nikuone utende matendo niyaone, yandhihirikie kwamba wewe ni mtu wa kuweza kufanana kupewa zawadi kwa Mungu. Sema amsika anha walam yaqul, fa amsaka anha walam yaqul laha shay'an falamma kana dhata yaumi, basi yule mtoto alipoona kajibiwa namna hiyo kwamba Mimi siwezi kutoa zawadi kwa Mungu kwa sababu sija kujua kwamba wewe ni mchaji wa namna gani. Basi yule mtoto akanyamaza kimya, hakumjibu lolote, akapambana yule mtoto mwenyewe katika nafsi yake. Na tukizungumza kama hivi, kama kuna vijana kama hao wenyewe wamehisi kwamba wao ni wapenzi wa Mungu kwa kiwango kama hicho, basi tunaomba wajihimu, kwa sababu mwenzao alikataliwa, lakini baadaye yeye mwenyewe akajituma. Katika hayo aliyojituma ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mungu, na mimi kwa research ndogo ambayo nijuayo ni kwamba kipindi cha kuyajenga hayo mara nyingi ni hiki kipindi cha kubaleghe, kutoka kwenye baleghe kuja mpaka unafikia kipindi cha kuoa. Ndio wengi wanaopita hapo vizuri ndio ambao wanakuja kupata nafasi ya kuwa katika watu wenye kabuli. Tuzungumzia kwa wale wenye kujengwa wakiwa wadogo na wale wenye kujengwa wakiwa ni watu wazima, tushatoa mfano wao huko nyuma. Basi mtoto akanyamaza, akawa yeye afanya ibada zake yeye mwenyewe na uchaji wake yeye mwenyewe. Na alipoendelea katika hatua kama hiyo, siku moja likatokea jambo. Jambo lenyewe ni kwamba falamma kana dhata yawmin kharaja ila aljabali liyahtatiba wama dabatun lahu, kwamba siku moja yule mtoto akawa ametoka kwenda kuchanja kuni katika mlima akiwa na mnyama wake kama vile punda ambaye amemkusudia abebe mzigo ule wa kuni. Falamma tawassata aljabal, alipofika katikati kabisa ya ule mlima, mara yuakusanya kuni, wajala yatlubu dabata liyahmila alaiha, akatafuta kuni, kishapata mzigo akaufunga. Sasa anaamua ule mzigo wa kuni aende akamtwishe, ambebeshe yule farasi wake ama punda wake aweze kubeba. Hamadi kugeuka, amkuta yule punda wake kakamatwa na simba, aliwa na simba, kauawa. Ikawa hajui abebe vipi zile kuni. Alipoona vile akafanya kitu cha kusema, wewe mjinga, mimi nimekuja na mnyama wangu ambebe kuni zangu, wewe umemla mnyama wangu wa kubeba kuni zangu. Sasa sikiliza, Mungu kakuleta umle huyu ili wewe ndio ubebe kuni. Angalia ile katika imani yake ya Mungu na katika historia imethibiti vitu kama hivi kwa watu chungu mzima ambao waliwahi kukutana na simba, akina Abul Ali Tinati na wengine ambao simba walikuwa wakimchukulia kapaka, lakini si kwa sababu yoyote ila kwa sababu ya uchaji. Katika matabiin, mmoja katika matabi yeye alimuomba Mungu alipoona kwamba wote watu watakiwa tumuogope Mungu. Hiyo nayo ni shirki ambayo wenzetu wa Saudia hawajaitaja. Shirki yenyewe ni kwamba wao wanazungumza tu sanamu, lakini kuna shirki ya kuogopa hata polisi na Mungu naye wamuogopa. Nyoka wamuogopa na Mungu naye wamuogopa. Wao wakafikia hawaogopi chochote duniani ila Mungu. Hii ni daraja iliyokuwa kubwa sana. Basi yule kijana wajaa yatlubu dabata liyahmila alaiha alhatab, akawa yatafuta, amtafuta mnyama wake amtwishe mzigo wa kuni. Fawajada fi hablihi hatta jamaa hazamata warabataha, wajaa yatlubu dabata liyahmila alaiha alhatab fawajada asaba kad iftarasaha. Alipokwenda akakuta kwamba yule mnyama simba kishamtafuna punda wake. Fajala yadahu fi raqabati sab'i, pale pale alikwenda kumkamata yule simba shingoni, akamvuta, waqala lahu ya kalbullah, ewe mbwa wa Mungu, wa haqi sayyidi, napo kwa haki ya bwana wangu Mungu aliyekuumba na aliyeniumba, la ahmilannaka alhataba kama taaddaita ala dabati. Akaenda kumshika yule simba, ambaye wewe mbwa wa Mungu, wewe si mbwa wa Mungu. Kama vile ambavyo lugha ya Kiarabu wao wanamwita kila mnyama kama yule wanaita kalba. Hata Mtume alipoomba dua kwamba yule mtu aliyemfanyia uhuni akamwambia Mungu, salitu alaihi kalban min kilabika, Mungu msalitishe juu yake mbwa miongoni mwa mbwa wako, akaliwa mbwa wako wewe Mungu uliwaumba akaliwa na simba. Kama vile wazungu waitavyo Wanyama wote kama hao chui, simba, kwamba ni cats, yani paka wa namna fulani. Basi ndio lugha akamshika akamwambia, ya kalballah, e mbwa wa Mungu wewe, wa haqi sayyidi, na hapa kwa haki ya bwana wangu, la ahmilannaka alhataba kama taaddaita ala dabati, wallahi nitakumtwisha mzigo wa kuni kama vile ulivyomshambulia punda wangu. Fahamala ala dhahrihi alhataba, akambebesha mzigo wa kuni. Wajala yaquduhu wa huwa ta'im, ikale jisimba la swagwa huku linatii linasikiliza. Ndio tunataka tuzungumze uwezo wa Mungu ambavyo unaweza kufanya mambo. Kwa hiyo inawezekana katika nchi yetu ya Tanzania kuna ambaye yuwaweza kumswaga huyo simba kama hivi, ndio akamswaga corona ambaye si zaidi ya simba kwa jinsi alivyotisha. Kwa hiyo akambeba akamtwisha mzigo, akenda naye mpaka kwa mama yake mzazi. Alipofika kule akapiga hodi kwa mama yake, hata wasala ila dari ummi, akafika mpaka kwenye nyumba ya mama yake. Faqara alaiha albaba, akamgongea mama yake. Faqalat, akasema man bilbabi, nani yuko mlangoni? Anauliza anayegonga mnani? Akasema anayegonga ni mimi mwanao, waladuka alfaqir, mtoto wako fakiri, ila rahmatillah, ambaye ni fakiri mno wa kubembeleza, maskini wa kumwomba Mungu ampe rehema zake. Alipofungua mlango akaona mwanaye kamshika simba, kabeba ule mzigo wa kuni, akashangaa, akasema mwanangu ni nini hiki? Akamhadithia, akamwambia huyu kamla punda wangu, halafu mimi saa na nini ungebebaje mimi hiyo mzigo? Sasa kwa sababu kamla punda wangu, mimi bibi nimbebeshe mzigo wa kuni au lete hapa. Angetaka angemwacha punda wangu, mimi nisingemsumbua hivi. Ile mama fasurat bidhalika, akafurahishwa sana kuona mwanaye kafisha katika daraja ya uchaji wa kuweza kumkamata simba akambebesha mzigo. Alipoona yale akaambia, ya bunayya, e mwanangu, sasa wafanana kutolewa zawadi kwa mfalme Mungu. Kuanzia leo nimekutoa zawadi, ombi lako lilotaka nikutoa zawadi kwa Mungu, sasa nimekutoa zawadi. Wakaagana, wakaambizana, kuanzia leo wewe ni mtumwa wa Mungu, mimi sina nafasi na wewe tena. Mama akamwombea dua na mtoto akatoka kwa ibada ili kuweza kufanya mambo ya Mungu. Kiona utaona kama kisa cha paukwa pakawa, lakini sivyo. Kwanza ni kitabu kimeandikwa na wacha Mungu katika habari nyingi, na hiki ni kisa cha 77 cha 75, 475, kisa cha 475 katika kitabu kiitwacho Raudhur Rayahin fi Hikayati Salihin. Ndiyo kisa kimetajwa katika kitabu hicho ambacho kimetungwa katika karne ya 7 kwamba haya yalitokea. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tukipiga picha ya huyu mtoto, uwezo aliokuwa nao, basi ni uwezo ambao ni zaidi ya jeshi zima. Mtoto kama huyu kama ni mwanao, basi huna litakalo kushinda. Mfano watoto kama hawa ndio waliosaidia katika dua zetu tulizoziomba, Mwenyezi Mungu akatupunguzia. Kwa hiyo tunahitajika tuweze kutengeneza kizazi kama hicho, na kukitengeneza ni wewe ambaye unapata ujumbe huu. Umwombe Mungu, iwe ni lengo lako, iwe ni kiu yako kuweza kumpata mtu kama huyu. Baada ya kusema hayo, niyo umefikisha ujumbe wetu wa leo, na nikiwa naambia wanaotaka ziada katika hili darsa letu, kama tulivyosema, lipo hapa Al-Haramaini, Mtawalindi wa Shauri Moyo, limefunguliwa tayari Jumapili, kila Jumapili, na tuwaruhusu kuhudhuria katika darsa hii waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wanahudhuria hapo, na ni jamu iliyokuwa kubwa na dua nyingi zikisoma Mungu anatuitikia. Ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwapate hawa katika watoto wetu na kizazi chetu, asitunyime Mungu, na kisa kama hivi tulivyokitoa, basi Mungu atujalie, aturuzuku na atutunuku zawadi hizi.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sana TV.